Siku chache baada ya mgodi wa Acacia North Mara kutangaza kuanza kulipa fidia kwa wananchi 203 kutoka vijiji vinne vya mji wa Nyamongo, wananchi hao wamegoma kupokea fidia hiyo na hatimaye kutoa malalamiko yao kwa Waziri wa Madini Dotto Biteko aliyefika katika mji huu.
Baada ya kuwa mgodi wameelewa kwamba kuna mapungufu kwenye fesi ya 20, walifanya fesi ya 38 ambayo walifanyia watu 32 tathmini na watu walichukua fedha. Baada ya hapo tena wakafanya fesi ya 40 na watu wakachukua fedha. Hiyo ndio inayoonyesha kwamba fesi ya 20 ilikuwa na matatizo, hakuna mtu aliyebaki kwenye fesi zilizofuata.
Mtoto wangu aliyoathirika kwenye na maji ya sumu ya mgodi wa Acacia anaitwa Ayubu Daniel, ndio huyu hapa. Mtoto huyu amekufa 2017 mwezi wa 3. Nimemzika KCMC Moshi. Nimedanganywa tangu 2017 kwamba napewa kifuta machozi hadi leo.
Sisi visima vyetu maji yake unakuta ni ya blue, lakini sasa hivi yamegeuka, yamekuwa maji kama ya mvua. Tunaomba, tunaathirika japo ni kwa muda mrefu, tulikuwa tunaliomba hili mtuangalie, mnatusaidia maji ya aina yapi?
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akatoa hofu kuhusiana na swala la usalama katika mji wa Nyamongo, huku mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini John Heche akiwasilisha matatizo mbalimbali kwa Waziri Dotto Biteko.
Hawa wageni ni wangu mimi. Mimi ndio mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Nikiona hamna hali ya usalama simleti.
Watu wamefanyiwa tathmini mwaka 2014, wengine 12. Tulieni tuing'ora nemanyira magana ganubuye kuliko muntu lyonse. Kuna wa 14 na kuna wa 12. Uongo kweli? Na kuanzia kipindi hicho chote watu wakazuiliwa kufanya maendeleo yao. Sasa Mheshimiwa Waziri, with due respect kabisa, mtu anaenda pale, kuna mtu eti amepewa cheki 41,000.
Baada ya kauli za wananchi mbele ya Waziri Dotto Biteko katika mkutano huu wa hadhara, Waziri Dotto Biteko naye akatoa maagizo ya serikali katika kuhakikisha mgogoro huo wa fidia unamalizika.
Kulikuwa na watu kwenye mgodi humo ndani wanadanganyana na wananchi, wanachukua maeneo madogo, wanalipa mamilioni ya pesa kwa sababu wana msemaji mle mgodini ndani, na jina nalifahamu. Na mimi naagiza TAKUKURU hapa, yule bwana hata kama alishaacha kazi GGM wapi hapa Kechia, atafutwe kwa sababu huyo ndio aliyetufikisha hapa.
Katika hatua nyingine, Waziri Dotto Biteko akawaeleza viongozi wa mgodi huo kuangalia jinsi ya kulipa fidia hizo kulingana na kuchelewa kulipa tangu kufanyika kwa tathmini katika awamu ya 30, 31, 32A, 32B na awamu namba 47, na hivyo kuagiza uthamini kurudiwa tena.
Tathmini ile ni ya mwaka 2014, na mwaka 2014 wananchi hao waliwekewa bango, wakaambiwa wasiendeleze chochote toka mwaka 2014. Tathmini ikaja kufanyika mwaka 2017. Fedha hiyo ni ya mwaka 2014, thamani yake haiwezi kulingana leo mwaka 2019.
Kutolewa kwa maagizo haya na Waziri wa Madini Dotto Biteko, kinachotakiwa ni utekelezaji katika kuhakikisha eneo hili linakuwa salama na wawekezaji ambao ni mgodi wa Acacia North Mara wanaendelea vyema na uchimbaji wao. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.